Bwana, hili ni swala ambalo limekuja ghafla kwelikweli na limeweza kuumiza idadi kubwa ya watu na kuweza kuchukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa, na hii ni kutokana na taarifa za kuweza kuondokewa na moja kati ya mtangazaji nguli sana kutokea hapa Tanzania ambaye alikuwepo ana thamani kubwa sana katika tasnia, ana mchango mkubwa sana katika tasnia, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa sana katika tasnia, lakini ameweza kuinua pia vipaji vya watu tofauti tofauti katika tasnia, nikimzungumzia Dr. Kumbuka, Idris Kitaa, ambao hawa bwana wamekuwepo ni pia ni bora sana katika vipindi mbalimbali ambavyo kwa wakifanya kama kipindi cha Mashamsham Wasafi FM, ambapo hapo bwana ndiko ambako mpaka hivi sasa walikuwepo na ndiko ambako umauti umeweza kumfikia akiwa katika kipindi hicho. So huyu si mwingine bali ni Dida Shaibu ambaye ameweza kuonekana na mchango mkubwa sana katika tasnia ya habari na ameweza kuwaumiza watu wengi sana. That's why kwenye msiba wake bwana tumeweza kuwaona macelebrity tofauti tofauti, watu wakubwa sana sana, mpaka kufikia hatua ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kupiga simu katika taasisi ya Wasafi kuweza kuwapa pole na kuweza kuwadai kwamba serikali iko pamoja nao ikiungana nao katika hichi kipindi kigumu. So hii inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ni mtu mwenye mchango mkubwa sana katika taifa kuweza kuhakikisha kwamba kwenye engo hii ya utangazaji anaipeleka katika level ya hali ya juu sana kila siku tasnia hii. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea na chanzo chake cha kifo kimeweza kumkuta kwanza akiwepo katika hospitali ya Muhimbili pale, na inadaiwa kwamba alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, ambavyo hivi ndivyo ambavyo vimeweza kumletea kadhia hiyo mpaka kumpelekea kifo chake. Lakini pia bwana ameweza kuwahuzunisha watu wengi sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mtangazaji bora kwa muda wote, na amekuwa ni bora zaidi kwa sababu ya ile creativity yake au ule ubunifu ambao alikuwa anauweka kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini moja kati ya naweza nikasema ni fans au wasikilizaji bora zaidi wa kipindi chake cha Mashamsham ambacho kipo Wasafi pale FM ni Zuchu, ambaye huyu ni celebrity mkubwa sana katika engo ya music na amekuwa ni bora zaidi kwa kipindi cha muda wote kwa sababu kwenye engo ya kimuziki ameongeza jambo kubwa sana na kufanya muziki bwana uendelee kukua kwa kasi zaidi na kuendelea kuchukuliwa katika attention ya hali ya juu kila siku. So ni mtu ambaye of course amekuwa akionekana kwamba ana mchango mkubwa zaidi na zaidi na zaidi katika tasnia ya kimuziki, na that's why tumezidi kuona muziki wake unazidi kukua kwa kasi na kuzidi kwenda juu zaidi. So taarifa za kifo za Dida Shaibu bwana, mtangazaji huyu wa Mashamsham ambacho ni kipindi chake pendo zaidi, zimeweza kumshtua katika hali ya juu. Ndio maana tumeweza kuona bwana ameweza kuonesha huzuni ya hali ya juu sana kiasi cha kwamba kuweza kuumizwa sana, kwa sababu alikuwa anavutiwa sana na namna ambavyo Dida alikuwa anafanya kipindi chake, lakini pia ubunifu wake ulivyokuwa ni mkubwa, namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kuweza kudeliver message au kufikisha ujumbe kwa hadhira wake ambao amekuwa akimsikiliza na kufanya kipindi chake kuwa ni pendwa kweli kweli. So Zuchu anaumizwa sana na kuweza kumpoteza mtu ambaye ni dada yake na ni mtu ambaye alikuwa anakubali sana kazi ambayo anaifanya katika kipindi cha Mashamsham, the way ambavyo alikuwa anakiendesha na namna ambavyo alikuwa anajua kufanya vitu vyake. So hii kitu imeweza kupelekea bwana Zuchu kuweza kuumizwa sana sana sana. Sio Zuchu peke yake, na masuperstar wengine kama Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ameweza kwa hivi sasa yuko Zimbabwe kwenye majukumu yake ya kikazi pale, lakini ameweza kuonesha kuhuzunishwa sana since alipopata taarifa hii ya kifo cha Dida kuanzia tarehe 4 ambapo ilitoka. Tuliweza kuona kwenye Instagram yake ikianza kuonesha kwamba dhahiri shahiri katika Insta story yuko na huzuni kwa kuweza kuposti emoji ya kulia akionyesha kwamba yuko na huzuni. Lakini pia siku ya tarehe 5 pia akaweza kuposti moment mbalimbali ambazo alikuwepo na Dida katika vipindi tofauti tofauti. So hiyo yote inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo ameweza kuumizwa sana na hichi kitu na alitamani sana kuweza kuwepo katika msiba wa Dida, lakini imekuwa ni ngumu kutokana na kwamba tayari imeweza kumfikia taarifa akiwa yeye yuko kwenye majukumu yake ya kikazi Zimbabwe, ikawa ni ngumu kuweza ku cancel tena kuweza kuja huku. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kiasi cha kwamba pia ameweza kutoa Ahadi kwa sababu anajua kwamba Dida bwana yuko na mtoto wake ambaye mtoto wake bado anaendelea kusoma, so ametoa ahadi ya kwamba atamsomesha mtoto wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo yeye ataweza kutaka kuishia elimu yake, kitu ambacho ni kikubwa kweli kweli. Ni jambo ambalo limeweza kutokea na limeweza kuumiza watu wengi sana, lakini kuna jambo hili ambalo limeweza ku happen kwa upande wa celebrity Zuchu na ndilo ambalo limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imepigwa na bumbwazi kweli kweli kuweza kumpoteza mtangazaji huyu nguri ambaye kwenye tasnia ya habari lakini pia utangazaji naweza nikasema amekuwa ni bora sana kwa kipindi cha muda wote tangia ameanzia ubora wake kwenye Times FM mpaka anapokuja kufika Wasafi FM, na amefariki akiwa na jumla ya miaka 42 mpaka hivi sasa, na ni mtu ambaye ameweza kuacha historia kubwa sana na amekuwa kioo kweli kweli cha jamii kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika industry, namna ambavyo amekuwa akiweza kuwasilisha ujumbe wake, na kila mtangazaji yuko na kitu chake cha kiutofauti. So kuja kumpata Dida mwingine ni swala ambalo ni gumu kweli kweli na litaweza kuchukua miaka mingi sana mpaka aweze kumpata mtu mwenye kariba ya Dida. So tumepoteza kitu cha muhimu sana ambacho kimeweza kuwa ni talanta kubwa na tunu kubwa sana haswa kwenye kari ya utangazaji hapa Tanzania. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.